Sema hapa siku moja kwamba ningekuwa huku mjini nikija ugenini nikajikuta mara ya kwanza nakuja kanisa kama hili, nisingefanya makosa kabisa. Bwana asifiwe sana. Yaani nisingechomoa mguu hapa, ningeendelea kubaki hapa hapa. Jamani, mahali hapa ni pazuri kweli, si kweli? Kwa hiyo nikupongeze mshirika mwenzangu kwa kuchagua kanisa la FPCT Arusha mjini kuwa mahali pako pa kuabudu. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa mjini kuna makanisa mengi, ungeweza kuchagua kuabudu mahali pengine na hakuna mtu atakupiga, lakini utakuwa umekosa sana, maana mahali hapa tunamuona Mungu kipekee, kitofauti kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapa ni mahali sahihi pa kuabudu, usitoke. Karibuni sana wanafunzi wa tekniko. Mimi ni vijana wangu, maana mimi ni mlezi wao. Nimefurahi kuwaona kabisa, na hata wachungaji wamepita hapo. Mchungaji Kefason ambaye ametoka alishakuwa mwenyekiti na mke wake alikuwa mwenyekiti wa wadada tekniko. Kwa hiyo hapa ni kanisa lenu siku zote, karibuni hapa na itakuwa ni baraka kubwa kuendelea kuwa hapa. Haleluya! Karibu sasa katika neno la Mungu Jumapili ya leo. Tutakuwa na dakika chache za kumsikiliza Mungu, na ninafurahi kwa sababu nasikia kama Mungu amenipa neno. Haleluya! Uzuri baba huwa anatuandaa mapema kabisa. Nilipokea simu Jumatatu asubuhi sana mapema, nikashtuka. Unajua ukipokea simu ya kiongozi unasema hapa leo kuna nini? Bwana asifiwe sana. Ananiambia jiandae hudumu. Kwa hiyo tokea Jumatatu nimekuwa nikitafakari na nasikia kabisa moyoni kwamba Mungu amenipa neno kwa ajili ya kanisa. Twende katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 16. Hapo ndipo kuna ujumbe wetu, lakini tunaweza tukasoma na mstari wa 17. Injili ya Yohana mstari wa 16 na mstari wa 17. Biblia inasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Tumeshaomba sana, lakini nasikia niombe tena ili kuletea neno hili. Takatifu sana Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru kwa nafasi hii ambayo Mungu umenipa mimi kusimama mbele ya kanisa lako. Karibu Roho Mtakatifu uliye mwalimu mkuu, nisaidie kulinena neno lako kwa usahihi. Asante kwa ajili ya kanisa lako na kila mmoja anayesikia sauti yangu mahali hapa muda huu. Karibu Bwana ukatusaidie katika jina la Yesu. Wote tunajiweka chini ya mamlaka ya neno lako, na neno hili likatufae siku ya leo na kutujenga katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Hapa tunakutana na habari za Yesu akiwa na wanafunzi wake chumba cha juu. Ilikuwa ni hotuba ya Yesu akiwa anawaaga wanafunzi kabla hajasulubiwa. Na kwa wakati wako kasome sura ya 13 mpaka sura ya 17, utakuta kazi ambayo Yesu alikuwa anafanya na jinsi alivyokuwa anafanya kuwatia moyo wanafunzi, kwa sababu alijua anaondoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Alikuwa chumba cha juu. Inasemekana hicho chumba ni mahali patulivu pa faragha kule mjini Yerusalemu, ambapo alikutana na wanafunzi wake usiku wa mwisho. Ninahisi walimega mkate. Bwana asifiwe sana. Walishiriki mkate pamoja kabla hajasulubiwa, na pale akawa anawafundisha mambo ya ndani ya imani na kuwaimarisha. Kwa nini anawaimarisha? Kwa sababu alijua anaondoka, na akiondoka lazima wanafunzi wataogopa, kwa sababu kimwili bado walikuwa wanamhitaji Yesu. Na kwa namna Yesu alipokuja duniani alijitambulisha kama mfalme aliyekuja kuleta ukombozi kwa watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapakuwa na imani tu kwa wanafunzi kwamba Yesu anakuja kuwatoa katika mateso ya Warumi na watu wengine, Lakini hata kwa watu wengine pia, Yesu alipozaliwa, mnakumbuka nyota ilionekana, si ndio? Asema mfalme amezaliwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na sasa imefika wakati Yesu ameshakaa nao na anaona wakati wa kuondoka umefika. Kwa hiyo akawaita ili awaimarishe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa mimi ninachoona hapa ni kwamba ni wakati mwingine ni vigumu sana, au unajikuta kwenye hali ngumu unapojikuta yule unayemtegemea anaondoka. Kuna wakati nguvu zinakuishia, unakuwa na maswali mengi, unakuwa na mashaka, itakuwaje? Na si ajabu hata baadhi ya wengine waliomwamini baada ya kuona Yesu ameondoka wakaendelea na majukumu yao kama vile hawakuwahi kusikia habari zozote kuhusu Yesu na habari ya ufalme wa Mungu, kwa sababu yule waliokuwa wanamtarajia hayupo tena. Bwana atusaidie, kanisa la Bwana. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza ukaangalia, hebu fikiria hali ya wanafunzi ilikuwaje wakati Yesu anawaaga pale. Walikuwa wamevurugika kabisa kiakili, wameogopa, wamechanganyikiwa. Kwa sababu ukisoma katika hizo sura nilizokuambia, ndio hapo tayari alishamwambia Petro, wewe usiku wa leo kabla jogoo halijawika utanikana mara ngapi? Mara tatu. Lakini akawaambia kwenye sura ya 14, naenda kwa Baba. Tomaso akamwambia, wewe Baba unatuambia tunaijua njia, huyo Baba mwenyewe tuonyeshe Baba yatutosha. Kwa hiyo unaweza ukakutana, ukisoma hizo sura utakutana na maswali mengi inayoonyesha kwamba ni ya watu wenye mashaka, wenye hofu, wanaoogopa kwamba sasa hakuna tegemeo lingine, ni bora sasa wangeendelea na majukumu mengine kwa sababu hakuna yule anayewapa backup. Bwana atusaidie, kanisa la Bwana. Na sasa hapa mimi ninaona baada ya hali hiyo kuendelea kwa sura nyingi na mambo mengi, ninaona kwamba Yesu alielewa hali zao. Bwana asifiwe, kanisa la Bwana. Huyo ndio Yesu wetu, alielewa hali zao, akawajibu kwa ahadi, akawaambia, nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Ni ajabu sana nilipokuwa na tafakari ya andiko hili, mpaka alikuwa anasikia furaha moyoni. Anasema nitafanyaje jamani? Nitamuomba Baba. Unajua, kwa upande mwingine Yesu ni Mungu katika ule utatu kabisa, si tunajua eh? Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kuagiza Roho Mtakatifu aje bila kuomba, lakini anasema nitafanyaje? Nitamuomba Baba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa nikawa ninashangaa ni kitu gani Yesu anatufundisha hapa? Mbona angeweza kuagiza tu Roho Mtakatifu akaja akafanya replacement, yeye akaondoka, lakini akasema nitamuomba Baba. Ninajifunza kupitia andiko hili kwamba kanisa leo linaishi kwa sababu ya kile alichoomba Yesu tangu zamani. Bwana asifiwe sana. Tunaishi leo, tunaendelea kwa sababu ya maombi ya Yesu ambaye aliomba zamani. Huyo msaidizi mwingine ambaye Yesu anaongea ni jibu la maombi ya Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Yesu alikuwa anataka kufundisha kanisa umuhimu wa kuomba. Ingawa alikuwa na uwezo wa kuagiza Bwana Roho Mtakatifu msaidizi mwingine akaja, lakini kwa sababu alijua sisi ambao tunaachiwa utume, mitume ambao wanaachiwa kazi hawataweza wasipoomba. Kanisa, haleluya! Kwa sababu hiyo nikupongeze wewe ambao hujaacha kuomba kwa siku 40, kwa sababu kazi unayofanya unafanya uwekezaji katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anasema nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kama Yesu aliomba kwa ajili ya kanisa, Bwana asifiwe sana. Kanisa leo nalo lina wajibu wa kuomba kwa ajili ya kizazi kinachoendelea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoomba hatuombi tu kwa ajili yetu, hatuombi tu kwa sababu ya mahitaji yetu, hatuombi tu kwa sababu kuna kitu kinatusumbua. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Tunaomba kwa ajili ya kanisa linaloendelea na kanisa litakalokuja. Kuna uwezekano mkubwa kizazi kinachokuja kikaendelea kuishi na kumtumikia Mungu kwa sababu ya maombi yako unayofanya leo. Bwana atusaidie kanisa la Bwana. Leo hii tunaendelea kwa sababu Baba aliomba kwa habari ya msaidizi mwingine. Maombi ya Yesu yalimleta msaidizi mwingine, na maombi ya kanisa leo yanaweza yakaleta matokeo si ya muda mfupi, bali ni matokeo ya miaka mingi baadaye, ikawa ni uwekezaji mkubwa kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya kila kinachokuhusu. Maombi yako yanaweza yakaishi sana kwa siku nyingi mbeleni. Bwana asifiwe, kanisa la Bwana. Kwa hiyo hata kumaliza mfungo.